Hatimaye wakili msomi Boniface Mwabukusi na rais wa TLS amejitokeza tena hadharani na kutoa tamko jingine zito kufuatia Dr. Wilbrod Peter Slaa kukamatwa na jeshi la polisi, kufikishwa mahakamani na hata kunyimwa dhamana na kwenda rumande. Tutakwenda kuangazia maneno haya ambayo ameyatamka wakili msomi Boniface Mwabukusi kufuatia sekeseke ambalo linamkumba kwa sasa Dr. Wilbrod Peter Slaa. Lakini kabla, hebu tuangazie undani wa stori ama habari kuhusu Dr. Wilbrod Peter Slaa, chanzo cha yeye kukamatwa na makosa ambayo anashtakiwa nayo mahakamani, ama ni kipi ambacho kilisababisha Dr. Wilbrod Peter Slaa kutiwa mbaroni na jeshi la polisi. Twende tukaangazie undani wa mambo kuhusu Dr. Slaa kukamatwa, kufikishwa mahakamani na hata kunyimwa dhamana. Halafu kisha tutaangazia kwa undani tamko jingine zito ambalo amelitoa wakili msomi Boniface Mwabukusi na rais wa TLS. Dr. Slaa amefikishwa mahakamani siku ya jana Januari 10 mwaka huu wa 2025 akikabiliwa na shtaka moja. Dar es Salaam, mwanasiasa mkongwe Wilbrod Peter Slaa mwenye umri wa miaka 76 alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kujibu shtaka moja la kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wa X, zamani Twitter. Dr. Slaa alifikishwa mahakamani hapo siku ya jana Januari 10 mwaka huu wa 2025 na kusomewa kesi ya jinai namba 993 ya mwaka 2025 mbele ya hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki. Mapema siku ya jana, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alithibitisha kumshikilia Dr. Slaa. Daktari yupo, tuko naye na tumekuwa na mahojiano naye kwa baadhi ya mambo na yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaiangalia mifumo ya kisheria inatuelekeza nini cha kufanya na taarifa kamili zitatolewa baadaye, alisema Kamanda Muliro. Taarifa ya kukamatwa kwa Dr. Wilbrod Peter Slaa ilisambaa kupitia mitandao ya kijamii ikisikika sauti ya mwanasiasa huyo akizungumza kuhusu kukamatwa na jeshi la polisi na kwamba anapelekwa katika kituo cha polisi cha Mbweni jijini Dar es Salaam. Sababu za Dr. Wilbrod Peter Slaa kushtakiwa kunyimwa dhamana. Kama ambavyo nimekueleza hapo awali, mpenzi mfuatiliaji wangu, ya kwamba Dr. Slaa alifikishwa mahakamani Kisutu siku ya jana jioni Januari 10 mwaka huu wa 2025 akikabiliwa na kesi ya jinai namba 993 ya mwaka huu wa 2025. Dr. Slaa aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden alisomewa shtaka na wakili wa serikali Clemence Kato anayeshirikiana na mawakili Tumaini Mafuru na Abdul Bundara. Wakili Kato mbele ya hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki alidai mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa hilo chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Alidai mshtakiwa alitenda kosa hilo Januari 9 mwaka huu wa 2025 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikielezwa kupitia jukwaa la mtandao wa kijamii wa X katika akaunti ya Maria Sarungi. Aliandika ujumbe uliosomeka kama ifuatavyo: Wakubwa wametafutana. Nikisema wakubwa na maanisha Mwamba na Samia, na wala hatuna maneno ya kumung'unya. Na kimsingi wamekubaliana. Suluhu Samia amekubali atatoa pesa. Suluhu Samia amekubali ataongeza nguvu ya pesa, ni dhahiri atatoa pesa. Hizo ni hela za Watanzania wanazichezea Samia na watu wake. Pia anadaiwa kuandika, Samia toka muda mrefu haangaikii tena maendeleo ya nchi, anahangaikia namna ya kurudi Ikulu, na namna yake ya kurudi Ikulu ni kwa njia hizo, kama kumsaidia mtu kama Mbowe.
Anadaiwa kuandika taarifa hizo akijua ni za uongo. Dr. Slaa amekana kutenda kosa hilo. Upande wa mashtaka ulidai upelelezi haujakamilika na uliomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Hekima Mwasipu aliyeshirikiana na Sanga Merikiori ulidai shtaka linalomkabili lina dhamana, hivyo aliomba mahakama itoe masharti nafuu ya dhamana. Tunaomba mahakama yako itoe masharti nafuu ya dhamana dhidi ya mshtakiwa huyu ambayo hayatambana kufanya kazi zake au kutoka sehemu moja kwenda nyingine, aliomba wakili msomi Hekima Mwasipu. Upande wa mashtaka ulipinga ombi hilo ukidai umewasilisha mahakamani kiapo kuzuia dhamana ya mshtakiwa. Wakili Kato alidai maombi hayo yameambatanishwa na kiapo kilichoandaliwa na mpelelezi wa kesi hiyo SSP George Bagiemu. Kiapo hiki kimewasilishwa mahakamani hapa chini ya kifungu 148B cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, yaani CPA sura ya 20 iliyofanyiwa marejeleo mwaka 2022, alisema. Alisema pia kiapo cha kuzuia dhamana ya mshtakiwa kiliwasilishwa kupitia mfumo wa mtandao wa mahakama. Mawakili wa utetezi upande wa Dr. Wilbrod Peter Slaa walipinga kiapo hicho wakidai hawajapatiwa nakala. Hatuna nakala ya maombi waliowasilisha wenzetu kwa njia ya mtandao, hivyo tunaomba tupatiwe nakala hiyo, aliomba Mwasipu, akieleza wanaitaka waweze kujibu na kusikilizwa. Lakini kiapo hicho kwa nini wasitupatie, na je, tuna uhakika gani kama kimesajiliwa kwenye mfumo wa mahakama, alihoji wakili Merikiori. Hata hivyo, wakili Kato alidai taratibu zote za usajili wa maombi hayo na kiapo zilifuatwa, akieleza wanaweza kuingia kwenye mfumo kuangalia. Hakimu Nyaki alisema maombi hayo yamewasilishwa kwa kushtukiza, hivyo yatajadiliwa Jumatatu, yaani Januari 13 mwaka huu wa 2025. Kwa kuwa maombi haya mmetupatia kwa kushtukiza, tutajadili kiapo hicho Jumatatu na mshtakiwa ataenda rumande hadi siku hiyo, alisema hakimu. Baada ya maelezo hayo, Dr. Slaa alirudishwa rumande hadi Jumatatu. Asubuhi ya jana, kupitia mitandao ya kijamii zilisambaa taarifa ikiwamo sauti ya Dr. Slaa ikieleza kuwa amekamatwa na polisi na amepelekwa katika kituo cha Mbweni jijini Dar es Salaam. Nawajulisha tu kwamba kuna polisi wamenifuata, nitawajulisha kitakachotokea, napelekwa Mbweni kituoni, alisikika Dr. Slaa katika sauti hiyo. Alipozungumza na kituo cha redio cha Wasafi FM, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alithibitisha kukamatwa na kushikiliwa kwa Dr. Wilbrod Peter Slaa kwa mahojiano. Sasa basi, hebu tuende moja kwa moja tukaangazie tamko ambalo amelitoa tena kwa mara nyingine wakili msomi Boniface Mwabukusi baada ya Dr. Wilbrod Peter Slaa kuwa amekamatwa na jeshi la polisi na amefikishwa mahakamani, lakini pia akanyimwa dhamana. Je, ni kipi ambacho amekizungumza wakili msomi Boniface Mwabukusi? Sikiliza hapa. Taarifa ya kuhusu kesi ya Dr. Wilbrod Peter Slaa Jumatatu tarehe 13 Januari mwaka huu wa 2025, nitakuwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa ajili ya kumwakilisha balozi mstaafu na katibu mkuu mstaafu wa Chadema Dr. Wilbrod Peter Slaa. Ni muhimu vyombo vya dola kutambua na kutofautisha kati ya majibizano ya kisiasa na makosa ya jinai. Tuhuma zinazotokana na masuala ya kisiasa ni vyema zikashughulikiwa kwa misingi ya kisiasa badala ya kuzihamishia moja kwa moja kwenye mfumo wa jinai.
Mfumo wa haki jinai haupaswi kutumika kama chombo cha visasi, kukomoa au kunyima watu haki zao za kikatiba. Badala yake unapaswa kuwa msingi wa kuwarekebisha wahalifu kwa haki na uwazi, sio kuwanyamazisha wakosoaji au wapinzani wa kisiasa. Katika mazingira ya ukosoaji wa kisiasa ni muhimu kuweka mipaka bayana kati ya haki za kibinafsi na makosa ya jinai. Mambo ya kibinafsi yashughulikiwe kwa njia za kibinafsi na si kwa kutumia nguvu ya dola isivyo halali. Tutaimarisha na kulinda utawala wa sheria kwa kujitokeza mahakamani mara zote bila uoga, tukisimama kidete kwa ajili ya ukweli, katiba na sheria. Matokeo ya kesi si jambo kuu. Kilicho cha msingi ni kulinda misingi ya haki na kuhakikisha sheria zinatekelezwa kwa uadilifu. Huyu ni Advocate Boniface AK Mwabukusi. Hayo ni maneno ambayo amemaliza nayo baada ya kutoa tamko lake hilo na kuliandika rasmi kabisa katika ukurasa wake wa X ama Twitter kuhusiana na sekeseke la Dr. Wilbrod Peter Slaa. Ametoa tamko hilo kama rais wa TLS, yani Tanganyika Law Society, na mwanaharakati wa haki za binadamu, lakini pia kama wakili msomi Boniface Mwabukusi. Kuhusiana na taarifa hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.